Assalamu alaikum. Hi love, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika katlesi tamu sana. Hizi katlesi ni za mayai na viazi. Natumai utaweza kuzipenda na pia utaweza kuzifanya kwa sababu mahitaji yote uko nayo nyumbani. Chemsha viazi vyako kiwango unachopenda, unaweza kutumia viwili, vitatu ama hata 10. Vikisha iva viazi vyako vimash kama hivyo vyangu. Unaweza pia kugrate, lakini mimi nimejisikia kumash. Naona nikimash huwa inanisaidia yani wakati wa kufanya shapes. Mayai yako mawili ama matatu chemsha, alafu anza kugrate kwa hivyo vishimo vidogo vidogo hapo kando. Changanya kwenye ule mchanganyiko wako wa viazi, alafu pia utahitaji kitunguu maji ulicho grate kiasi, karoti ulio grate kiasi, pia kitunguu saumu, tangawizi mbichi kidogo na dania ulioikatakata kama nilivyokata hiyo yangu. Weka curry powder nusu kijiko cha chai, usiweke nyingi sana, unaweza kuweka na paprika, yani unaweza kuweka spice yoyote unayopenda. Weka na chumvi, changanya kama ninavyochanganya mimi hapo. Kuwa makini usizidishe vitu, manake ukizidisha saa zingine unaharibu. Alafu pia utahitaji ndimu kama nilivyoweka, weka hiyo kipande kimoja, manake ukiweka ndimu nyingi sana pia haitakuwa sawa. Hapo ukiwa na bread crumbs ya kuzidi unaweza kuweka, lakini mimi sikuwa na bread crumbs ya kuzidi leo, kwa hivyo sikuweka, wala sikuwa na mkate. Pia ukiwa na mkate unaweza kusoak kidogo ukaukamua maji, alafu ukaweka hapo kwa ukatakata, yani inasaidia katlesi zako hazitapasuka. Paka mikono mafuta, alafu anza kufanya shape kama ninavyofanya mimi. Unaweza kufanya shape yoyote ile ambayo wewe mwenyewe utaipenda. Sawa, alafu kwa upande wa hizo ingredients ambazo nimezitaja, make sure umezikatakata vizuri, alafu viazi vyako kusiwe na mahali kuna chenga chenga, manake hiyo shape haitafanyika kama inavyostahili. Unaweza kufanya shape ya yai, unaweza kufanya shape ya round, lakini mashallah ni tamu sana. Hebu imagine mayai, viazi na hizo spices na ndimu. Please go follow me on my TikTok, najiita Dida Shapes Kitchen. Kama mnavyoona katlesi zetu zipo tayari. Sasa tutahitaji unga wa ngano, breadcrumbs na mayai ama yai. Mimi nimetumia tu yai moja. Yai lako make sure umelichapa kama hilo langu hapo. Kama hauna breadcrumbs utafanya nini? Hakuna shida, unaweza tu kufanya kama unavyochoma katlesi. Nitakuonesha hapo mbele nitakavyofanya. Manake nilitumia hizo kama tano, tano nadhani, tano nilitengeneza na breadcrumbs, mbili zikakosa. Na kama si hivyo, lakini kuna mbili zimekosa breadcrumbs. Sawa, make sure ukifanya hivyo unaziacha kama dakika 30, ama wakati umefanya shape unaziweka tu kando zinakaa, alafu baadaye una coat ukichoma. Sawa guys, zinafaa ziwe kama hivyo, kama mnavyoziona zangu. Make sure umebandika mafuta yasiwe makali sana na yasiwe baridi sana. Yaani ya kwetu ya wastani kama hivyo unaweka, alafu unaanza kugeuza geuza. Usiziache sana jikoni manake zitapasuka. Wageuzie watoto wako yani weekend, manake si kila siku wapikie chips, sijui zege, sijui nini. No, sometimes wapikie vitu kama hivyo. Okay, ni viazi na mayai lakini umevichanganya ni tofauti sana. Yaani vinavutia, wewe mwenyewe ukiangalia huwezi kukosa kula. Sawa guys, sasa hapa nikatoa viazi vyetu ama nikatoa katlesi zetu, nitawaonyesheni namna ya pili. Siku coat na chochote, nilichukua tu yani vile nilivyotengeza shape nikaweka kwa mayai yangu na nikatumbukiza kama zile katlesi tu za kawaida. Sawa, sikuweka unga ngano wala kitu chochote, siwezi kuwadanganya. Lakini kama unapenda kuweka unga ngano kutoa shaka, weka, na make sure mafuta yamepata moto vizuri ndio uweke, na usiziwache zikae motoni sana, kwa sababu ndani kila kitu kimeshaiva, ni vitunguu tu na vitunguu vile tumegrate, bas lazima vitaiva kwa haraka. Mashallah, tamu sana ukiziangalia. Unaweza kuweka pilipili mbichi ukipenda, ila mimi leo hapana, sikuweka. Thank you.